Kama shomoro katika kutangatanga kwake,
Like a flitting sparrow,
kama mbayumbayu katika kurukaruka kwake, kadhalika laana isiyo na sababu haimpigi mtu.
like a flying so a curse without cause shall not alight.
Now, ukilisoma ili andiko unaliona hivyo jinsi lilivyo, lakini ili andiko linatafsiri kitu kinachoitwa the law of curse.
If you read the scripture, you see the way it is.
Kwa tafsiri ya kwamba andiko hili linaonyesha hivi, before curse must be a reason.
Sheria ya laana, meaning that this scripture shows that kabla ya laana lazima kuwe na sababu.
That's what we call the law of curse.
Hiyo ndio unasema ni sheria ya laana.
Kwa hiyo kama umeokoka, wokovu wako sio license ya kuvunja kanuni.
So if you're born again, your salvation is not a guarantee to break the principle.
Kwa hiyo inawezekana kabisa mtu ameokoka, lakini kama ataprovoke sheria ya laana atatembea kwenye laana.
Because of that, it's quite possible someone's born again. But if you break the law of curse, you'll walk under the curse.
Wangapi wameelewa nilichosema?
How many people?
Kabla ya kuja kwa laana, kinachokuja ni sababu ya kulaaniwa.
Before curse enters, what comes the cause for being cursed?
Kwa hiyo kama kuna sababu ya laana, huwezi kuepuka laana hata kama umeokoka.
If there is a cause for a curse, you cannot avoid a curse even if you're born again.
Kwa mfano, umeokoka, unakuja kanisani kila siku, lakini unadharau wazazi wako, hata kama ni walevi, ni wanywagongo, kwa sababu wajua wazazi wangu walivyo mtumishi.
For instance, you are born again. You come to church every day, but you despise your parents, even if they are drunk, even if they are drinking gongo.
You are provoking the law of curse.
Unaamsha hapo sheria ya laana.
Kwa sababu yasema laana ile isiyo na sababu peke yake ndio ambayo haitampiga mtu, lakini ikiwa kwenye familia ama ikiwa kwako kuna sababu utapigwa.
If the one shall not alight. But if in your family or to you there is a cause, surely it's going to alight.
Kwa hiyo unaweza ukawa unakataa laana, lakini umeng'ang'ania sababu zake.
So you can deny curse. Are these reasons I've said, if you are born again,
Kama umeokoka na bado una entertain dhambi, you are provoking the law of curse. Walokole wangapi wanakuja kanisa lakini wanadhulumu watu,
how many born again people come to church but they still oppress people?
wanaibia watu, wanasononesha watu?
They steal from people. They are making people sad.
Haya, hiyo maana yake nini?
What does it mean?
Sio kwamba wanaita laana, Automatical wana provoke sheria ya laana.
Not they invite curse.
Sheria ya laana inasema
The law of curse says, before curse, let's find a cause.
kabla ya kulaaniwa tutafute sababu. Naweza nikakushangaza ya kwamba hata wachawi wenyewe wakitaka wakulaani wewe, cha kwanza wanatafuta sababu.
I can surprise you that even the wizards themselves, when they want to curse you, the first, they look for a cause with the secret.
Kwa nini wale wachawi walienda kumchukua Balaamu?
Why those witchcrafts went to invite Balaam?
Hello? Kulikuwa kuna wachawi wengine?
Were there no other witches?
Eh? Sababu kubwa wanasema kwa kuwa wewe kila umlaanie ulaaniwa. Kumbuka Balaamu sio mchawi, hakuwa mganga. Balaamu alikuwa ni nabii, lakini anayepindisha njia za Bwana.
Remember, Balaam was a prophet.
Kwa hiyo walitaka wanapomlaani Israeli si tu kwa ajili ya Balaki, wanamlaani Israeli kupitia Balaamu. Oh.
So they want to curse Israelites through Balaam, not because of Balak.
Basi njoo wewe na kusihi unilaanie watu hao, maana wana nguvu kunishinda mimi. Labda nitawaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie ubarikiwa, na yeye umlaanie. Hapa ndio kuna siri ya laana.
For I know whom you bless is blessed, who you curse is cursed.
Kwa hiyo mtego huu haukuwa kwa Balaki, mtego huu ulikuwa kwa Balaamu.
So this snare was not for Balak. This snare was for Balaam.
Wao walijua ya kabisa ya kwamba tuna waganga wengi kwenye mji huu, lakini hii kesi tunatakiwa tumtafute mtu aliye upande wa Mungu wao.
They know for sure we have a lot of sorcerers in the city. But this curse, let's look someone who is in their God.
Mimi sijui unajua kama wachawi kuna saa wanaweza wakakulaani, wakakulaani, wakakulaani mpaka wakatafuta nafasi na kanisa ulilofika wakaja kutoa sadaka kanisani kwenu.
I don't know if you know, some witches can curse you and curse you and even find you a church to come and give offering for that curse.
Wakahakikisha mchungaji wako ameipokea hiyo sadaka.
They make sure that your pastor receives their offering.
Alafu wahakikishe neno moja tu huyo mchungaji aseme ya kwamba Bwana na akujalie sawa sawa na moyo wako, na wewe uliye ndani ya kanisa you are finished.
They want the pastor to speak only one word, that God grant according to the will of your heart.
Ndicho walichokifanya Balaki na Balaamu.
This is what happened between Balak and Balaam.
Na ndio maana unaona Mungu mwenyewe sio mapepo.
And that's why I see God himself.
Balaamu hakuwa mchawi.
Balaam was not a witch.
Wao ndo wanafanya tukio la kichawi. Ni inawezekana kabisa nabii akawa mwaguzi na baadaye hapo hapo akageuka akawa nabii.
They are doing a ritual that a prophet can become a diviner.
I wish you can get what I'm telling you.
Ningependa uelewe kile ambacho nataka nikwambie.
Miaka fulani nilikuwa namuombea mama mmoja.
Some years back, I was praying for one woman.
Pepo likalipuka likasema, tulitafuta sana kumlaani tukashindwa.
The demon rose and said, we so wanted to curse her. We failed.
Wachawi tukajipanga tukapeleka sadaka kanisani kwao.
So we mobilized and sent offering in their Church.
Na kuhani wake akazipokea zile sadaka.
And the priest received the offering.
Na kuhani wake akawaambia wachawi, na iwe kwenu sawa sawa na matakwa ya sadaka yenu.
And the priest said, take to the wizards, let it be to you according to the wish of your offering.
Alafu wakamkamata yule mama.
So they arrested that woman.
Siri ya Balaki na Balaamu
The secret between Balak and Balaam, curse against Israelites,
na laana kwa Israeli. Hello? Si Balaki wala sio nchi ya Balaki, bali ni waliyemwendea.
is not Balak, was not only that land, but the one they targeted.
Wanamwambia sisi tunakupa wewe, tunao waganga wengi, tunao wachawi wengi wanaweza kufanya hii kazi.
They told him, we give this assignment. We have many sorcerers, we have many sorcerers who can do this.
Tumekusoma wewe tayari unacheza kwa Mungu na unacheza na kwetu.
But you know, you play with God and also on your side.
Unacheza kwa Mungu na unacheza na kwetu.
You can be to God's side.
Kwa hiyo sasa tunakusi, hello mama nisikilize wewe. Unachezaga kwa Mungu na unacheza. Kwa hiyo tukupe hii kesi wewe kwa sababu hukoseagi ingawa unacheza kwa Mungu, unacheza na kwetu.
So let us give this Cana because you never make a mistake. You can play with God and also the other side.
Hata kama walikulaani kupitia sadaka ya makanisani, Bwana anakutenga na hiyo laana katika jina la Yesu aliye.
Even if they bewitch you and curse you. And
Mimi sijui kama unanielewa ninachosema, lakini nataka ujue kwamba wachawi kuna wakati ambao wanaweza wakatafuta hadi ulipoabudu,
I don't know if you understand what I'm saying, but I want you to know that wizards sometimes can seek where there's a presence of God.
wakatoa na sadaka
They can give the offering to finish you up.
za kukumaliza. Mungu alichokifanya kwa Balaamu nini? Cha kwanza Mungu akaenda kumpinga.
And that's why God opposed Balaam.
Na huyu Balaamu ameshapoteza spiritual sensitivity.
And this Balaam lost with knowledge of the Lord.
Punda amesimama njiani sasa, hey, haoni. Punda anaona, yeye haoni.
The donkey could see, but he could not see.
Anacheza kwa Mungu, anacheza kwa shetani.
Is playing on the side of God, on the side of Satan.
Na wachawi wakamjua.
And the witches knew it because it can play to God and Satan.
So, kwa sababu anacheza kwa Mungu na shetani, anatufaa sana kwenda kutukamilishia kazi yetu kwa Israeli.
It can help us to accomplish our will.
Wakabeba na ujira wa uganga kwenye mikono yao.
So they took even the wage of divination.
Na hii ndio wachungaji wanatakiwa wajue.
This is what pastors have to know.
Si kila anayekuletea sadaka anakuletea sadaka ili ampe Mungu wako.
Not everyone bringing it to offering. They bring offering for your God.
Kwa nafasi ya kikuhani uliopewa juu ya roho za watu, wako watu wanatafuta kuletea sadaka ili wapate access ya roho ulizonazo.
By position you have given to keep your soul. Some people want to bring offering to have access to the souls you are keeping.
Kwa hiyo kama unapokea kila sadaka, maana utaziuza roho ulizonazo.
So if you receive every offering, you must sell some of the souls.
Mungu anamwambia Balaamu, malaika anapinga njiani, anamzuia.
God is telling Balaam, the angel is opposing him, is stopping him.
Baadaye anampiga yule punda, punda anambia unanipigia nini?
Later, he's hitting the donkey, the donkey speaks.
Wewe huoni malaika hapo mbele?
Why are you hitting me?
Ndio Bwana akamfungua Balaamu.
Don't you see the angel? And he's open up.
Kumbuka Balaamu kabla hata ya kuwafuata wale watu, alienda akamuuliza Mungu, kasoma Biblia yako.
I remember, even before he went, God told him, don't go.
Na Bwana akamwambia usiende. Unawezaje kwenda kumlaani ambaye nimembariki?
How can you go to curse the blessing?
Lakini tamaa ya fedha, tamaa ya mali, tamaa ya heshima, tamaa ya nini, anaenda kulaani watu ambao Mungu amewasimamisha.
But the need of money, the lust for wealth, the least of. So he went to curse people that God has established.
Ndio mara ya pili anaenda kumuuliza Mungu, kwa sababu Biblia inasema wakaenda wakarudi na ujira mkubwa kuliko ule.
Second time they came back with more weight than if they came with 100 million, they came back with 700 million shillings.
Kama walikuwa wamekuja na milioni 100, wakaja na milioni 700. Kaa vizuri unisikilize. Wakamwambia mtumishi wa Mungu Balaamu,
They told Minister of God Balaam, we have now brought our wage, our offerings.
tumeleta na dhabihu zetu baba, tunaomba utwende ukatuombee.
Please come and pray for us.
Basi hata kama huwezi kuwalaani, we nenda katamke tu neno uwazoofishe.
Even if you can't curse them, just speak a word to weaken them.
Hey, alafu Balaamu anarudi kumuuliza Mungu eti hello, niwafuate watu hawa au nisiwafuate?
And Balaam is coming to ask God, should I go with them or not?
Mungu amekasirika huko mbinguni, amemchukia, anamwambia nenda bana.
God is angry in heaven. God said, just go.
Si kila sauti ya nenda ni sauti ya Mungu.
Not every voice of God comes from God.
Na kama mtumishi wa Mungu unaweza kuelewa kuna mahali Mungu atakwambia nenda, lakini hakika yake hayuko tayari kwenda na wewe.
As a minister of God, sometimes God can let you go, but he's not prepared to go with you.
Mungu anamwambia Balaamu nenda, lakini Mungu mwenyewe amekasirikia hiyo safari.
So God tells Balaam, go. But surely God is angry.
Kasome Biblia yako.
Read your Bible.
Kwani Mungu anajichanganya? Hapana. Balaamu alikuwa anacheza pande zote, anacheza kwa shetani upande wa uganga, anacheza kinabii upande mwingine.
God can't mix himself, but Balaam was playing with the side of Satan and God.
Come on, nisikilize. Yezakao ni nabii mzuri wa kike, ukacheza upande wa shetani na ukacheza upande wa Mungu.
You might be a good prophetess on the side of Satan, the side of God.
Mungu akamwambia nenda bana, wewe unaona umeona hela hapo umeringa, nenda.
God said, okay, you have got money, so you can go.
Akachukua hela zake huyo, anaenda.
So he took the money and left.
Biblia inasema Mungu akampinga njiani.
The Bible says God opposed him.
Mungu anamwambia kwa kupitia yule malaika, mimi si ndio nimekupinga, Anashuhudia, anasema sikujua kama ni wewe Bwana wangu.
God is telling through the angel, I'm the one opposing you.
Alafu Bwana akamuonya akamwambia, najua umeshaanza kupanga laana moyoni.
I know you planned to curse those people.
Najua umeanza kupanga laana rohoni na kuapisha utaenda kusema kile nilichotaka kusema.
I know you planned curse. I swear to you, you have to speak what I want to speak.
Au nikuue. Akasema nimekubali, kile utakachosema ndicho utakachosema.
He said, I agree. What you say to me, I'll tell them.
Wakaenda wakamnyanyua, wakampeleka juu ya mlima, wakamletea na sadaka za kafara.
So they take him to a hill country. They brought him some animals.
Anaiangalia Israeli kwa anasema, ile anaanza kulaani, anaanza kusema nawezaje kumlaani aliyebarikiwa na Mungu?
How can I curse the blessed God?
Tazama, Israeli ni kama simba jike, Israeli ni kama nyati.
See Israel like a lion. It's like a buffalo.
Waambia funga mdomo, tumekuita uwalaani.
Say, close your eyes.
Bwana anasema ndio hivyo, nataka kulaani lakini nimekamatwa.
I'm trying to curse, but now.
Nataka kutamka mabaya lakini nimekamatwa. Bwana kazigeuze laana kuwa baraka katika jina la Yesu aliye hai.
Amen.
Mashando robo shikayabatas.
Amen.
It is possible for a believer to be caged with a curse.
Inawezekana kwa mlokole kabisa alikoka akafungwa na laana,
If you have already allowed the law of curse to operate
kama ameruhusu sheria ya laana ifanye kazi kwa dhambi, kwa kutokutii, to oppress other people.
by sin, by disobedience, kwa kuonea watu, kwa kufanyaje, hata kama ni askofu, laana itakupata.
Even if the bishop, the curse will follow you.
The law of curse is no curse without a reason. If you open the door of a reason, my friend, no matter who you are, you will suffer. And if not suffer, you will suffocate.
Ukifungua mlango.